Fanya katika sehemu mbalimbali, matumizi ya rafuzi mbalimbali, na sisi tulijifunza hapo hapo, kumbe huyu yawezekana mtu akaigiza, lakini sio lafuzi yake. Unajua, mpaka leo hii ukiniambia kwamba yeye ni kabila gani, mimi nashindwa kujua, unanielewa? Lakini sisi tulifuata ule mwigo, kumbe mtu hata kama sio kabila lako unaweza ukajifunza kabila fulani, unaweza ukajifunza Kisambaa, unaweza ukajifunza Kimakonde ili kuweza kufikisha sanaa pale ambapo inastahili, uonekane kama vile kama ni Mnyakyusa uonekane kama Mnyakyusa, kama ni Makonde uonekane kama Makonde. Kwa hiyo na sisi tukawa tunaanza kuiga hizo lafuzi. Ndio maana mtu anaweza akatumia labda Kipemba, anaweza akatumia labda Kisukuma, anaweza kutumia nini, lakini sio Msukuma wala sio Mhaya wala sio nani. Kwa hiyo ni hivyo.
Sawa kabisa. Sasa pengine marehemu angekuwepo leo, angependa kusikia nini kwa watu ambacho wanajivunia kutoka kwake?
Marehemu angekuwepo leo, nafikiri kubwa angesema, nafikiri angewataka watu waendelee kufanya zile sanaa ambazo zinaendelea kulinda na kuthamini tamaduni za Mtanzania ama tamaduni za Kiafrika, kwa sababu unajua sasa hivi content creator ni wengi, kwa hiyo hatujui anayefanya vizuri ni nani, unajua. Lakini hawa wazee tunaweza kusema ni ma content creator wa mwanzo, na tukimzungumzia mzee Bashiri, sijajua jina lake kamili kidogo limenanili, na mzee Onyango. Kwa hiyo nafikiri wangependelea zaidi tufanye sanaa zinazoendana na mustakabali wa tamaduni zetu zinasemaje, tucheze vipi, tuishi na jamii vipi. Hivyo nafikiri nimepredict mawazo yake, na nafikiri hata mimi pia najua angesema katika hivyo, na angewapongeza vijana kwa sababu sanaa sasa hivi imekuwa sana tofauti na kipindi chao. Sasa hivi kidogo mtu anaweza kapata matangazo, anaweza kapata hivi akaishi hivi anavyotaka, tofauti na wasanii wengine mbalimbali ambao walianza tasnia hii.
Sawa, nashukuru sana.
Asante sana.